Baba atakupa msaada sehemu ambako hakuna msaada.
Oh yes.
Na Mungu atawainua watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Nimekuja na maombi haya siku ya leo.
Oh yes.
Tukiwa wiki letu la nne ya maombi yetu makubwa kabisa kinabii.
Oh yes.
Kama yuko mtu wa kuomba, kuna Mungu wa kujibu.
Amen.
Na Baba anamtafuta mtu atakayesimama katika nafasi kwa ajili ya kuomba.
Amen.
Na yeye kutoka mbinguni atasimama katika nafasi kama Baba kwa ajili ya kujibu.
Yes, sir.
Nimeona majibu yako yanaachiliwa haraka kwa kasi katika jina la Yesu.
Oh yes.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba, unajiongelesha mwenyewe.
Yes, sniper.
Inua mkono wako juu, sema unstoppable help.
Unstoppable help.
Kanyaga chini, sema msaada usiozuilika.
Msaada usiozuilika.
Sasa katika ya maombi,
Oh yes.
Mungu wetu ndio msaada wetu.
Yes, sir.
Biblia inasema kwamba jina la Bwana ni ngome imara.
Oh yes.
Na wenye haki wakaikimbilia wakawa nini? Salama.
Salama.
Na hata mwenye dhambi akikimbilia jina la Mungu au jina la Yesu anageuzwa kuwa na haki na anakuwa salama.
Yes, sir. Oh yes.
Nimetamka usalama kwa kizazi chako.
Amen.
Katika maisha yetu hatuna msaada mwingine zaidi ya Mungu aliyetuumba.
Yes, sir. Yes, sir.
Sema 2024.
2024.
Nitapata msaada usiozuilika.
Nitapata msaada
Piga makofi omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. 2024 nitapata msaada usiozuilika, msaada wa Yesu, msaada wa kimbilio, msaada wa nguvu, msaada wa nguvu isiyozuilika. Jina la Yesu, msalaba utanizuia, utanitetea.
Kwenye biashara,
Siku ya leo ninatangaza.
In the name of Jesus.
Amen.
Pokea msaada usioweza kuzuilika 2024.
Napokea.
Amina yako imeanza kunipa wasiwasi.
Amen.
Pokea msaada usioweza kupotezwa 2024.
Napokea.
Baba ameniambia atashuka na atakusaidia mwaka ujao.
Amen.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
Nisomee Marko 5:2. Marko 5 kuanzia mstari wa 2. Na mwingine utaniandalia Ezekiel 22:30.
Nasoma kitabu cha Marko 5 sura mstari wa 2.
Anasemaje?
Na alipokwisha kushuka chomboni,
Na alipokwisha kushuka chomboni,
mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini,
mara ghafla alikutana na mtu aliyetoka makaburini,
mwenye pepo mchafu,
ambaye alikuwa na pepo mchafu. Kanyaga chini, sema nakataa mapepo machafu.
Nakataa mapepo machafu.
Huyu mtu alikuwa anafanya nini?
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Hakuwa na makao nyumbani.
wala hakuna mtu yeyote.
Twende kwa step, wewe unaangalia. Hakuwa na makao nyumbani.
Yes.
Bali alikuwa na makao makaburini. Makaburini ni sehemu ya mizimu. Kuna mtu amekutoa kwenye nyumba ambayo ni biashara yako, amekuweka sehemu ya mizimu ya kukosa biashara.
Yes.
Baba anakuletea msaada usiokuwa na mipaka mwakani.
Yes.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Oh yes.
Mic yangu inaniumiza. Sema mimi nakumesikia.
Amen.
Amen.
Ehe.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Makao yake alikuwa pale makaburini, wala kuna mtu yeyote
aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo,
aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Kwa sababu gani?
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo.
kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu.
Nimekuja kukata minyororo katika maisha yako.
Amen.
Hatutakubali kufungwa na minyororo tena.
Yes.
Na kutangazia 2024.
Yes, sir.
Hawatakufunga na pingu tena.
Amen.
Nimekuja kuvunja vunja pingu zao.
Yes, sir.
Kanyaga chini, sema navunja pingu zao.
Navunja pingu zao.
Toka kwenye kiti, sema navunja pingu zao.
Navunja pingu zao.
Kila pingu iliyofunga ndoa yako, kila pingu iliyofunga biashara yako, kila pingu iliyofunga uchumi wako, vunjika katika jina la Yesu.
Pingu iliyofunga pingu iliyofunga Kila pingu iliyofunga uchumi Vunjika katika
Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila pingu iliyofunga biashara yangu, iliyofunga biashara yangu, kwa jina la Yesu leo ninafunga, kwa jina la Yesu ninafunga, kwa jina la Yesu, kila pingu, kila pingu, kila pingu vunjika leo kwa jina la Yesu. Kila pingu, kila pingu iliyofunga, kila pingu iliyofunga
Bado Jehova unacheza kule.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila pingu waliofunga ndoa Amen.
In the name of Jesus. Huyu mtu Alikuwa amefungwa na minyororo.
Yes, sir.
Lakini alikata minyororo.
Yes, sir.
Kuna watu hawataka kunielewa ndani ya nyumba.
Fire.
Usikubali kukaa na vifungo vyao.
Yes, sir.
Kata kila uchawi waliorusha kwenye maisha yako.
Amen.
Kata kila mabaya yaliyorusha kwenye maisha yako.
Amen.
Inua mikono yako, kanyaga chini, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nakata kila uchawi wao.
Nakata kila uchawi wao.
Nakata minyororo yote ya kichawi. Anza kukata hiyo minyororo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Nakatakata kila minyororo ya kichawi, kila minyororo waliotumiwa wachawi maisha yangu.
Break, break.
Leo nakata, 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 leo nakata kila minyororo ya kichawi, minyororo ya mizimu, minyororo ya laana.
Watu bado watakata hiyo minyororo. Kila minyororo iliyokamata ndoa yako, kila minyororo iliyokamata afya, kila minyororo iliyofunga mamako, kila minyororo iliyofunga familia. Kuna watu wanacheza. Kata hiyo minyororo. Usikubali kukaa na minyororo zao. Kata, kata, kata.
Kata, kila minyororo, kila minyororo, kila minyororo ya kipepo, kila minyororo ya
In the name of Jesus. Watoto wa Baba.
Yes, sir.
Huyu mtu alikuwa amefungwa, ametengwa na watu. Muda wote ukitengwa na watu, umetengwa na hatima yako. Nataka nikuletee watu katika maisha yako. Isaya 43 na ule mstari wa 4. Kanyaga chini, sema msaada usiozuilika.
Msaada usiozuilika.
Baba ni ngome yetu na kimbilio letu. Utapata msaada kwenye biashara yako, utapata msaada kwenye familia yako, utapata msaada kwenye afya yako. Watu wanashangilia kama wanatambika. Natangaza msaada katika huduma hii. Wakijaribu kutudondosha, hatutadondoka. Watatuweka hapa, watatukuta Galilaya.
Yes, sir. Yes, sir. Professor.
Watoto wa Nabii Sniper, nimekuja na msaada wako.
Yes, sir. Yes, sir.
Biblia inasema kwamba Bwana ndiye msaada wetu.
Yes.
Nimeleta msaada kwenye familia yako. Hautaona jeneza mwisho wa mwaka. Walioruka juu na kufunika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Professor.
Piga kelele, sema msaada usiozuilika.
Msaada usiozuilika.
Soma haraka.
Isaya 43:4.
Hey.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Na mwenye kuheshimiwa.
Na mwenye kuheshimiwa.
Nami nimekupenda.
Nami nimekupenda.
Kwa sababu hiyo.
Kwa sababu umekuwa wa thamani na umeheshimika na umependwa, kwa sababu hiyo sasa
nitatoa watu kwa ajili yako.
Amesema atatoa pesa.
Watu.
Mungu akitaka kukubariki anakupa watu.
Amen.
Anasemaje? Anasema atatoa watu kwa
Atatoa watu kwa ajili yako. Na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Jirani yako muulize, wewe ni kabila gani wewe?
Wewe ni kabila gani wewe?
Shike bega mwambie wewe sio kabila langu.
Wewe sio kabila langu.
Lakini mwaka 2024.
Lakini mwaka 2024.
Wewe ongea na mtu mwaka 2024.
Mwaka 2024.
Mungu anakutoa kwa ajili yangu.
Mungu anakutoa kwa ajili yangu.
Inua mikono, kanyaga chini, sema msaada usiozuilika.
Msaada usiozuilika.
Ili watoto wa daktari wasome, lazima wewe uwe mgonjwa. Nimekuja kukata hiyo roho katika jina la Yesu. Maaskari hawezi akawa askari bila kuwepo na mhalifu. Kumbe wahalifu akikoma, maaskari wamekoma. Ili askari atulinde, lazima mhalifu awepo. Nimekuja kutangaza kuna watu wanatolewa kwa ajili ya maisha yako.
Oh yes, driver. Professor.
Yes.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Ili mwalimu alipwe mshahara, lazima awepo na watu wajinga.
Yes.
Amen.
Watu wa nini?
Wajinga.
Ambao yeye ndio anaondoa ujinga anaingiza.
Oh yes.
Unajua wanafunzi wote ni wajinga.
Ndio.
Lazima awepo mtu aliyewazidi kwa akili ndio awape akili.
Yes.
Na ili mwanafunzi awe na akili lazima mwalimu awepo.
Yes, sir.
Mwalimu hawezi akawepo bila mwanafunzi kuwepo.
Yes, sir.
Nimetangaza utakuwa mfanyabiashara. Na Mungu atakuunganisha na wafanyabiashara katika jina.
Unaletewa watu wanaojenga nyumba.
Yes, sir.
Walioruka juu watajenga nyumba kwa haraka kabisa.
Prophesy.
Hivi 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 naongea na watu nani?
Yes, sir.
Hivi naongea na watu nani?
Yes, sir.
Yes, yes, yes.
Sema mimi nakubashikia.
Amen.
Nisikilize. Huyu mtu yuko kaburini.
Yes. Oh, yes.
Watu wamemkimbia.
Yes.
Na yeye amewakimbia watu.
Oh, yes.
Lakini aliamua kuvunja nini? Minyororo ili watu wamkubali.
Oh, yes.
Usikubali kukaa ukasikia maneno yao kwamba wewe hautaolewa. Vunja hiyo minyororo ya maneno yao.
Amen. Yes, sniper.
Yes, sir.
Kama ulianza kitu kikadondoka, usikubali kukaa pale ilipodondokea.
Yes. Amen.
Unachohitaji ni mnabii the sniper aletwe kwako.
Oh, yes.
Watu wote walioshangilia, nimekuja kwa ajili yako.
Oh, yes.
Hivi hivi nimekuja kuongea na watu wanaoenda kufanikiwa.
Yes, man of God.
Nimefumba macho yangu, naona giza, naona giza katika ulimwengu wa kawaida, lakini nikifungua macho yangu naona nuru.
Yes, sir.
Nilivyofunga macho yangu hii giza noiona, nawaingiza maadui zako kwenye giza.
Oh, yes.
Nafungua macho yangu, ingia kwenye nuru. Uende ukaone ndoa yako, uende ukaone pesa zako. Unstoppable help. Ruka juu, sema unstoppable help.
Unstoppable help.
Hey.
Yes.
Prophesy right to feel.
Watoto wa Nabii Sniper.
Oh, yes.
Yes, sniper.
Angalia kitu ambacho huyu mtu alikifanya.
Yes.
Huwezi ukafanikiwa bila mtu.
Yes.
Oh, yes.
Geukie jirani yako mwambie nakuhitaji wewe.
Nakuhitaji wewe.
Ongea naye mwambie sijavaa nguo yako, ongea na mimi. Sema mimi.
Sijavaa nguo yako.
Mshike bega mwambie nakuhitaji wewe.
Nakuhitaji wewe.
Hata kama umekaa na mamako mwambie mami I need you.
Mami, my
I need you.
Hata kama umekaa na sister mwambie sister I need you.
Pastor, I need you.
Wewe mwambie ongea kwangu, ongea na herufi kubwa, mwambie I need you.
I need you.
I need you.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Watu wamemtenga.
Amen.
Watu wamefanya nini?
Wamemtenga.
Lakini amekataa kukaa na minyororo yao.
Oh, yes.
Yes.
Wewe tatizo unakubali kukaa na maneno yao.
Yeah.
Walinena utashindwa, hiyo minyororo, kata hiyo minyororo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni huduma ya kimataifa.
Oh yes.
Yes, sir.
Ni huduma yenye umati wa maelfu ya watu.
Amen.
Hatusikilizi maneno wala mbwa wanaobweka bweka.
Oh, yes.
Hicho kiwango tumevuka babu, tumevuka.
Prophesy right to feel.
Prophesy, man of God. Sniper one.
Prophesy, Papa.
Nimekuja kuinua matajiri.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Nimekuja kuinua wafanyabiashara.
Amen.
Nimekuja kuinua watu wenye ndoa.
Amen.
Hey! Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking.
Ruka juu, kamata kiuno, sema unstoppable help.
Unstoppable help.
Angalia nini kinachotokea. Endelea kusoma.
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Alimwona nani?
Yesu.
Yesu alipokuwa duniani alikuwa yuko hivi pande mbili.
Yes.
Pande moja wa shilingi alikuwa ni mwanadamu 100%.
Oh, yes.
Yes.
Wanaroga wakati wa katikati.
Fire.
Upande wa pili wa shilingi alikuwa ni Mungu 100%.
Oh, yes.
Yes, sir.
Na alipomwona Yesu aliona msaada.
Yes.
Aliona Mungu akija kumsaidia ndani ya mwanadamu Kristo.
Yes. Yes.
Huwezi ukasaidika bila mtu.
Amen.
Ndio maana Mungu ameniweka ili nikuvushe mtu.
Oh, yes.
Ukikutana na mtu yeyote, muone kama daraja lako la kuvukia kwenda kwenye hatima yako.
Oh yes. Amen.
Geukie jirani yako, mshike bega, mwambie kuanzia leo naacha dharau.
Kuanzia leo naacha dharau.
Alafu mshike wa pili bega, mwambie kuanzia leo ukome.
Kuanzia leo ukome.
Acha kuwadharau watu.
Acha kuwadharau watu.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Amen. Oh yes.
Piga kelele, sema unstoppable help.
Unstoppable help.
Piga kelele, sema unstoppable help.
Unstoppable help.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Hebu endelea kusoma eh?
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Alipomwona Yesu kwa mbali, Mara ya kwanza aliwakimbia watu wakaenda kaburini.
Yes.
Na watu walimkimbia.
Yes.
Lakini safari alipomuona mbeba msaada, alimkimbilia.
Oh, yes. Yes, sir.
Muda wowote ukimwona nabii ukamkimbilia, nabii atakomboa hatima yako.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Aya,
Nisikilize vizuri.
Yes, sir.
Mungu anapotaka kumkomboa mtu, lazima amwandae mkombozi.
Yes. Amen.
Hawataki kunielewa hao watu wana roho.
Fire.
Narudia, Mungu anapotaka Kumkomboa mtu, lazima Mungu amtume mkombozi.
Oh, yes. Amen.
Sema amina kubwa sikie.
Amen.
When God want to deliver a person, he must send a deliverer.
Oh yes.
Amen.
Yes, sir.
Wewe unataka kukombolewa, Mungu ameniandaa na kunituma kama mkombozi wako.
Amen.
Yes, sir.
Mimi kama mkombozi, muda wote nikiona uso wako,
Yes.
Yes.
lazima nione matatizo yako.
Amen.
Hakuna namna nitaona uso wako niache kuona kazi usiokuwa nayo.
Oh, yes, sniper. Prophesy.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo?
Amen.
Sitamtabiria mtu asiyekuwepo.
Oh yes.
Yes.
Sio lazima nije kwako niseme wewe ni Jemima. No, no, no. Hata nikija kwako nikakwambia naona kuna roho iliyokufunga ni unabii.
Amen.
Na hata nisipokuja kwako nikakwambia nenda kabarikiwe ni unabii.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo?
Yes, sir.
Mimi kama mwokozi nikiona uso wako lazima nione matatizo yako.
Amen.
Nikiona matatizo yako lazima niingie ndani yako nikuondoe kwenye matatizo.
Oh, yes. Amen.
Aliye utatoka kwenye magonjwa leo.
Amen.
Utatoka kwenye kansa leo.
Amen.
Ukimwi huo utakuacha leo.
Amen.
Uchawi wote utakuacha leo. Walioruka juu wanapokea msaada, msaada, msaada.
Amen. Amen.
Amen.
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Akapiga nini kelele?
Yes.
Kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe wewe mwana wa Mungu?
Yes.
Nina nini na wewe nabii?
Yes.
Nimekuja naomba nisaidike. Lakini mara zote nataka maadui zako wafe kifo chako.
Amen.
Hivi sijui kama naongea mwenyewe au naongea na watu.
Unaongea.
Aliyeruka juu apokee msaada usiokuwa wa kawaida katika jina la Yesu.
Napokea.
Akasemaje?
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Nina nini nawe Yesu mwana wa Daudi?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na kuomba kwa Mungu usinitese.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Kwa sababu amemwambia, e pepo mchafu, Toke mtu huyu. Endelea.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, Wewe unaitwa nani?
Akamjibu, jina langu ni Legion.
Sikilize, sio kwamba Yesu hakujua jina.
Yes.
Yes.
Yes, sir.
Nikija kwako nikakuuliza unaitwa nani, usidhani sikujui.
Yes, sniper.
Nikikuuliza unatoka wapi, nataka confirmation.
Yes. Amen.
Oh, yes.
Kwani hamjawahi kuona mnaongea na mtu na ananiambia namwambia unanidanganya?
Amen.
Maana hicho unachoniambia sicho ambacho Mungu ananionyesha.
Ndio.
Wanaroga hawa, ngoja niongee nao.
Haya ya.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Mtu mwingine mnabii anakuja kwa anakuuliza unaumwa nini? Sio kwamba sijui kwamba una kisukari.
Amen.
Sometimes kila ambacho hujakikiri, viumbe vya kiroho haiwezi kaingilia kuviondoa.
Yes.
Oh, yes.
Ndio unapewa nafasi ya kukiri ya kwamba mimi kwetu ni Morogoro.
Yes.
Sio kwamba nabii ajui kwamba umetoka Morogoro.
Yes.
Akamuuliza akamwambia ninyi na kina nani? Ehe.
Akamuuliza, jina lako nani?
Jina lako nani?
Akamjibu, jina langu ni Legion.
Legion.
Kwa kuwa tu wengi.
Kwa kuwa ni jeshi.
Yes.
Haleluya.
Akamsihi sana.
Nisikilize.
Yes.
Alimuona nabii, hakumkimbia nabii.
Ndio. Yes.
Hivi naongea na watu hapo?
Yes, sir.
Mara ya kwanza aliwaona watu akawakimbia.
Yes.
Akaenda kuishi na marehemu wapi?
Makaburini.
Makaburini.
Kanyaga akisema natoka makaburini.
Natoka makaburini.
Mara ya pili alimuona nabii. Alimkimbilia nabii. Kubali Mungu mwisho wa mwaka huu utabaki salama.
Amen.
Toka kwenye kiti sema mwaka huu nitamaliza nikiwa na ushuhuda.
Nitamaliza nikiwa na ushuhuda.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu nitamaliza nikiwa na ushuhuda. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza nitamaliza mwaka nikiwa na ushuhuda. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwaka huu nitamaliza mwaka nikiwa na ushuhuda, ushuhuda kwenye afya yangu, ushuhuda kwenye kazi yangu, ushuhuda
Nikiwa na ushuhuda. Huduma.
In the name of Jesus.
Wacha waone ulivyo, ili nao waelewe wewe ni ngome, wa macho wakujue, ili wao waseme kweli ni ngome. Oyo, wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome. Wacha waone, wacha waone, wacha waone
Unakwenda kuheshimika katika jina la Yesu.
Amen.
Na unaposhangilia na kurudi kukalia kiti, kukalia hatima na baraka na hatima yako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Rudi kwenye kiti ukae.
Amen.
Sema amen.
Amen.